Misaada yenu hapa, Mungu atawalipa malipo ambayo nyinyi wenyewe hamfikirii. Inawezekana umetoa sadaka kokote msikitini ama kanisani kwa imani yako. Inawezekana umetoa hata wingi wa fedha, lakini inawezekana sadaka uliyotoa hapa kwa mtoto huyu uliomsaidia, ambayo ni mtoto yatima, anazungumzwa katika vitabu vyote vya Mwenyezi Mungu. Mtoto ambaye singine mwingine yatima, mwingine anatoka katika mazingira magumu, leo hii umempa sadaka yako. Imagine yule anasoma mpaka anafikia katika kiwango fulani, na yeye anawafundisha watu, anawasaidia watu. Umefanya sadaka kubwa sana, sadaka endelevu haijawahi kutokea. Kwa hiyo mimi naomba niwaambie, kutoa kwenu hapa ninyi sio mmetoa mmesaidia tu, isipokuwa mmetoa na mmefanya ibada kubwa sana kwa Mwenyezi Mungu. Na Mungu awalipe sana. Na ndugu zangu, naomba niwaambie msichoke. Endeleeni kufanya jambo hilo, wala msikate tamaa. Na jambo hili naomba niwaambie, kwa sababu ni jambo ndani yake lina sadaka kubwa kwa Mwenyezi Mungu, jambo hili linakuwa gumu, lina changamoto yake. Unaweza kuondoka kwa watu wengine wasikuelewe nini maana yako. Na bahati nzuri madaktari hapa mkoa hapa Dodoma, ukienda katika manispaa ya Dodoma sema huyu anataka ubunge nini? Ukija huko sababu anataka udiwani na nini? Ukienda Bahi hivyo hivyo. Kumbe wewe nyinyi mmejikita kwa ajili ya nini? Ya kusaidia umma huu unaotaka fursa. Ndio maana nimesema Mungu awasaidie sana, na mimi niseme tuungane Watanzania wote kuunga mkono jambo hili jema ambalo linaenda kuwagusa Watanzania wenye mahitaji maalum ya jambo hili. Na mimi naomba niwaambie leo hapa mimi nimekuja kuzindua rasmi mpango huu. Na mpango huu nakuja kuuzindua rasmi, lakini ninaupa jina. Na nendeni kokote, katangazeni kwa jina hilo. Jina hilo linasaidia nisaidie, linaitwa Nisaidie Daftari na Peni Nami Nipate Elimu. Ikiwezekana andikeni mabango kabisa. Mpango maalumu uitwao Nisaidie Peni na Daftari Nami Nipate Elimu. Nini maana yake? Ujumbe huo unahusu mtoto ambaye mwenye kuhitaji, anahitaji peni na daftari naye apate elimu kama wenzake. Na niombe sana Watanzania wote tuungane mkono katika jambo hili kubwa sana. Na hili afisa uliokuja hapa ofisini kwangu, kutoka ofisini kwangu, simama kwanza nikuone. Simameni kwanza nione waone. Maana nyie mmejipendekeza mwenyewe kufuatana na waziri hapa. Kaniandalieni michango ya madaftari kutoka ofisi nzima ya TAMISEMI. Kila mtu hata akiwa na shilingi 1000 achange. Nataka niwaone mkihangaika kwamba mule kila mtu asiyokuwa nacho basi. Lakini kila mtu achangie na sisi tuchangie, nisaidie kampeni, nisaidie daftari na peni nami nipate elimu. Andaeni fomu maalumu na ianzie kwangu. Niandalieni chati maalumu nianzie kwangu, na nini nitakuja kuchukua misaada yetu sisi tunataka na sisi tuwaunge mkono kampeni hii. Maana naomba niwaambie, kaeni chini. Ndio maana nimewaita mje mfuatane na mimi msikilize swala la elimu. Ni kwa sababu lazima tuwasaidie vijana wetu. Hapa leo tunaenda kugawa madaftari na peni na vifutio. Huwezi jua daftari hilo litamfikia nani na alikuwa na majonzi kiasi gani kwa kukosa daftari. Wengine walikuwa watoto yatima humo ndani. Wamepoteza baba na mama. Anamuangalia mwenzake siku akienda kwa babake anampa daftari na peni, yeye bahati mbaya yuko voiceless, hana sauti. Wewe ukimsaidia utakuwa umefanya jambo kubwa sana. Mimi ni waombe wa Tanzania wote kwa mapenzi ya dhati ya kumuunga mkono Dr. John Pombe Magufuli na kuwaunga mkono wale wote ambao wenye dhamira ya kuwasaidia Watanzania katika kampeni hii, naomba tushirikiane kuchangia watoto wetu ambao wenye shida ya kupata madaftari, lengo kubwa waweze kusoma. Imani yangu kubwa, kila mtu atajitoa kwa kadiri ya awezavyo yeye na Mungu alivyomjalia.
Lakini mimi naamini kama Watanzania wote tunaungana kwa pamoja ya kuona kwamba kuna watoto wako katika mazingira magumu wanapaswa kupata msaada. Mimi naamini mzazi yoyote mwenye shilingi 1000, 2000, 10,000, 100,000, milioni 1 kwa kadri anavyoweza, tutaweza kusaidia mpango huu ambao watoto wengi sana ambao wako katika mazingira magumu watapata fursa hii ya kuweza nao kusoma wakiwa na amani. Ndugu zangu wazazi na wananchi wa hapa Bwigiri, hapa leo mimi sina hotuba zile za majukwaani leo. Maana sisi wengine tunaweza tukaongea masaa matatu hapa, alafu ukimaliza unasema baada ya hayo machache. Sasa umetumia masaa matatu alafu unasema Bwigiri oye! Lengo langu ni nini? Tunapambana na swala zima la ajenda la elimu, lazima tushirikiane sote. Tushirikiane wazazi, tushirikiane na wadau mbalimbali. Tuungane na kauli mbiu ya pamoja kuhakikisha tunafanya kila liwezekanalo watoto wetu waweze kupata elimu. Na mimi naomba niwaambie leo hapa nimekuja kuzindua. Na siku mkiniita kokote na mkoa wote, inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nitakuja kushirikiana nanyi katika jambo hili. Jambo hili litatusaidia sana kuwasaidia watoto ambao wako katika mazingira magumu waweze kupata fursa. Sera ya elimu bure, bahati nzuri Dr. Msuya umezungumza, Dr. Abdallah umeizungumza, lakini mtaalamu wangu wa elimu pale ameizungumza. Ni jukumu la wazazi wote tushirikiane kwa pamoja. Mimi sina ule, na kwa sababu ninaona watoto wangu wako juani pale, inawezekana wanaungua na jua muda mrefu sana, sitaki waendelee kuungua na jua. Nipende kuwashukuru sana wana Chamwino, wana Bwigiri na walimu wote na wazazi wa shule ya msingi Uguzi pamoja na wanafunzi ambao leo hii tumejitokeza katika zoezi hili kubwa linaloitwa Nisaidie Daftari na Peni Nami Nipate Elimu.